Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kocha, habari yako?
Salama.
Pole na mchezo, mmepoteza alama nyingine tatu hapa katika dimba la KMC. Tuambie namna ambavyo mchezo ulikuwa mgumu.
Yeah, of course kitu ya muhimu kwanza tuwaje kurudisha Mungu shukrani. Of course mechi kuisha in terms of wachezaji. So kitu la pili nataka kuzungumzia kuwa ni of course si results ambayo ninge expect kama kocha katika hili mechi. However, naweza kasema vitu viwili. Ni sisi wenyewe kujaribu kuwa na ile mental attribute, kujaribu kubounce back as tunaenda kwa zile game zingine, kwa sababu unajua wakati huu tuko na ile hamu sana ya ku make sure that tunapata ile CAF ticket, na ukiangalia kwa muda wakati huu inafaa tuanze kubridge ile gap kulingana na zile timu ambazo zinatuchase na vile vile sisi zile timu ambazo ziko mbele yetu. Of course kwa football unapata results tatu, wakati mwingine unashinda mechi, wakati mwingine una draw, wakati mwingine unapoteza. Of course leo tumepoteza mechi. Kwa football at the top level unaambiwa tu kitu muhimu sana katika football ni about winning, especially katika top level. Hii ni second leg. Second leg inamaanisha kuwa kila mtu anajitambua sehemu yuko katika ligi. Kuna timu ambazo sisi tunataka kuchase ku make sure that tunapata ile ticket. Kuna teams ambazo zinataka kusurvive relegation. So kitu muhimu kama kocha, mechi ya leo naweza kasema kulingana na planning yetu tulikuja na good mentality that tunataka kuimpose ile mechi ambayo sisi hucheza kama Singida Big Stars katika KMC. Tuliweza kufaulu. Ungeangalia kipindi cha kwanza tulikuwa tunaweza jaribu kubreak ile pressing ya KMC ambao walikuwa wanajaribu kufanya, ila tu kitu muhimu sana ambayo tukufanya tukujaribu kuingia kwa box kwa wakati haraka jinsi ambavyo inaeleweka. So hii ndio ile situation yenye tuliface katika game ya leo. Of course tulifall back kuweza concede two goals. However, tulikuwa na good opportunity katika kipindi cha kwanza kuweza ku set ourselves na comeback kwa sababu tulipata pale penalty, ukaangalia tuliipoteza. Of course kama team unajiuliza kama coach it's a given. So second half nime make switch ambao nimeleta katika team, nafikiri imeimprove rhythm yetu ya mechi, but unaweza angalia second half KMC wameclear karibu 4 5 chance kwa empty net. So na think kitu muhimu tu ni sisi wenyewe ku make sure that tunakuwa na good feeling, good mental strength. Alafu at the end of the day we try to bounce back in our next game.
Ukitazama Singida imekuwa haina mwendelezo mzuri kwenye mechi za hivi karibuni na umetoka kupokea kijiti kwa kocha Miloud Hamdi. Pengine wachezaji unaona bado hawajaingia kwenye ule mfumo ambao wewe unauhitaji?
Yeah, of course jinsi ambavyo naweza kasema tulikuwa kwa ile mini transitional break. Of course kwa mechi zote mbili tumepata point moja, si jambo ambalo mimi kama kocha naweza furahia, lakini kumbuka kuwa idea, mimi nasema na sina uoga kama coach, Singida Black Stars tutamaliza amongst top 4 teams, na kama ni possible why not the highest position be it possible, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna mtu mwenye ametajwa bingwa wa ligi, so kuna bado possibility ya anybody kuweza kuchase mpaka pale juu. So mimi kama coach niko na good confidence. Kitu muhimu tu rallying call, mimi nazidi kujifunza haraka sana kwa maana ni muhimu sana tuweze kucatch up na tuweze ku get team back to winning ways. Of course two games, one draw, one loss, not good position for me kuilifurahia, lakini kitu muhimu ni kuwa mechi ambayo tunaenda na JKT lazima tu bounce back kama team. Swali ni sasa hivi zile malengo zetu tunaweza yafikia? Ndio, tunaweza yafikia. Tuko na uwezo wa kuweza kustahimili na kupata ushindi katika mechi, tuko na hilo nafasi. So mimi kama kocha sina uoga. Kitu muhimu ni kuwa nda go back kwa mazoezi, ndajaribu kuongea na wachezaji wangu tuweze kuja na ile good confidence ambayo itatuleta ushindani wa kuweza kufanya nini, kupata zile ushindi ambazo zitatusaidia kuweza kuqualify. Of course second leg tunahitaji 8 wins. Tukipata 8 wins, I know we are safe and good to go.
Kochi, mchezo ambao unafuata ni mchezo dhidi ya JKT Tanzania, na ukiangalia mchezo uliopita umetoka sare dhidi ya Kagera Sugar. Inatoa tafsiri gani kuelekea katika mchezo huu unaofuata?
Yeah, of course kitu muhimu ni vile jinsi ambavyo nimesema inaitwa given. Sometimes una draw, sometimes una win, sometimes una lose. Kitu ambalo litaleta changamoto zaidi ni ile hamu ya kutaka kupata ushindi katika ile mechi. So of course mi kama kocha, of course kwa haya mechi mbili mara nyingi unaambiwa kama kocha at the most difficult time ndio watu wanataka kuona ile quality ambayo uko nayo. Nishafanya before na teams nyingi sana kuko katika hii position na kuweza kuchange the tides. So mi kama niko na ability, niko na uwezo wa kuweza kuchange the tide Ndio ili mashabiki wetu waweze kuwa na confidence na sisi kwenda forward. Kitu muhimu ni tusipanic kwa sababu tuko nayo uwezo. Hatuko mbali. Kitu muhimu ni kuwa wanao to chase wamebridge ile gap, na gap yetu na mwenye ako juu yetu bado ni the same. So kitu muhimu ni tafakari ambayo tutakuwa nayo, tuweze kusit back na tuweze kuleta confidence yetu ya kushinda mechi. So kitu ambalo nazingatia na kuelezea, tutakuwa confident enough kuweza compete kwa hizi mechi zetu ziko mbele yetu, tuweze kubounce back. Hiyo ndio ile kitu tunahakikishia mashabiki wetu. So there's nothing to panic as long as kwa football tunasema it is never too late. It's never too late to get a win in the games that are ahead of us.